Kwanza kwa ndugu zetu Waislamu tunawapa Eid Mubarak. Nadhani wanachinja kondoo nyingi leo, ingine mtupatie. Asanteni. Tuko hapa tunaandamana na ndugu zetu, Mheshimiwa Riggy G yako hapa, tuko pale, atatoka sasa hivi. Tuko pia na mheshimiwa ndio huyo. Aha, mnataka wasalimie? Kabla wasalimie, pia tunaandamana na Senator Onyonka. I don't know how far Senator is. Senator Onyonka all the way kutoka kule Kisii. Anasema ni bore. Tuko na Senator Wambua wa Kitui. Tuko na Senator Daniel Maanzo wenyu hapa. Kitonga Maanzo. Naona bado anakula kula tu, atakuwa mzuri eh? Bado anakula anenepe kiasi, sio? Na mmemsikia kwa redio asubuhi. Tuko pia na Senator Karungo kutoka Kiambu. We Senator Kiambu. Ehe. Na pia tuko na Senator Murango kutoka Kirinyaga. Ako hapa. Na pia tuko na Mheshimiwa Robert Mbui ambaye ni kiongozi wa bunge kule bungeni, mjumbe wa Kathiani. Where's Robert? Oh, ako hapa. Thank you. Tuko pia na Mheshimiwa Geoffrey Wandeto kutoka Tetu. Wanaandamana na Riggy G. Unaona Embu, hata Nyeri imeteremka huku. Alafu tuko na Mheshimiwa Wanjiku Muhia Kipipiri. Wapi huyo mama Kipipiri? Ako kule. Mjumbe uzuni wenzambia wa Kipipiri. Alafu tuko pia na mama Njeri Maina. Njeri Maina anaitwa Kasheri. Yule ndiye Rose Museo wa Kirinyaga. Unajua Rose Museo sio? Anajua anatungojea mbele. Yule ndiye Rose Museo wa Kirinyaga. Ako hapa. Mama Rose. Rose Museo ndio yule. Asante. Tuko pia na Mheshimiwa Stephen Mule wa Matungulu, kule karibu na Kangundo. Mheshimiwa Susan Kiamba. Susan Kiamba ndio yule. Asante sana wa Makueni. Alafu pia tuko na Augustine Mwafrika Roysambu, mjumbe wa huko Nairobi. Kenya nzima siko hapa leo. Wangapi wanaamini Kenya yote iko hapa leo? Asante. Ehe. Alafu tuko na wakili Ndegwa Njiru. Hape wakili Ndegwa Njiru. Ndio huyo alimuuliza Mutise, "Are you with us?" Mutise sema nyakande sikusoma. Yule mwanaume ndiye alimalizia hesabu. Alafu tuko na Mheshimiwa Mejja Donk kutoka Embakasi. Mejja Donk ndio huyo. Alafu tuko na Mheshimiwa Victor Munyaka Masaku mjini Victor. Ehe. Alafu tuko na Mheshimiwa Gakuya wa Embakasi. Hata ndugu yetu chairman wa Jubilee Torome Saitoti amejiunga na sisi pia, tumsalimishe. Na wale wengine wako njiani, kina Eugene Wamalwa pia wako njiani. Alafu tuko na Mheshimiwa Zambia ni wenu, sio? Si ni huyu? Ni wenu huyu. Na wale wengine pengine nikisahau tuandikiwe. Huyu ni Tanga hiyo manani? Huyu ni Tanga hiyo. Asante. MCA utaonyeshwa, ma MCA mtaonyeshwa. Nataka nimkabidhi pengine gavana. Majority leader ako wapi? Ako pale. Utatangaza wale ma MCA wako hapa na muhimu safari ende tabaka Mombasa, si ndio? Lakini tunawapongeza wote wote kwa kufika. Tangai, Tangai. Thank you. Thank you. Thank you.
Oh, sorry, Mheshimiwa Nzengu. I'm sorry. Mheshimiwa Nzengu alikuwa hajaandikwa hapa. I keep on forgetting him. Mheshimiwa Mawathe na spika wenu Mbilu, Spika Mbilu ambaye harudi nyuma. Profesa Kaloki ako wapi? Ehe. Nani huyo? Wako pale. All of us are here. Kusema kweli, kana tiwo? Ona Sava Kiri eva. Kemilu, Mheshimiwa Kemilu wa Kaiti. Unajua Mheshimiwa Riggy G, hiyo Ukambani ni so big. Nani mwingine hapo? Linturi, nionyeshe. Kuna mama hapo. Tunataka wote muone, sio? Muone kumekuchwa. Basi, nani? Deputy Governor ataonyesha. Deputy Governor yule. Asante sana. Unajua Deputy Governor ameanza kuonekana kama amerudi shule. Amekuwa young. Tumpigie makofi. Asante. Kwa hivyo nitampa gavana awasalimie, alafu mimi niseme mawili nimkaribishe, lakini utampa engineer, I think the team ya Makueni briefly. Na yule senator nilisema senator wa Kiambu ndio huyo Karungo, ako hapa karibu na governor. Please, governor.
Asante. Mbuya ine museo. Mavinda onthe. Wenzetu Waislamu, salamu alaikum. Kutina. Kuya moti.
Tina, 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 tina.
Wenzetu Waislamu, salamu alaikum. Asanteni. Tunakuja kula ile mbuzi, tunarudi.
Leo ni Eid Fitr. Ni Eid.
Tunarudi.
Eid amechinja kondoo yote hapa, Sultan.
Sisi tunawashukuru sana kwamba mumeshikilia doria, mumeshikilia Kalonzo. Leo ako na wageni. Wageni wengi. Oh, zote mbili. Kalonzo ni wetu, eh? Kalonzo ni wetu. Basi sema Kalonzo, eh? Kalonzo ah. Kalonzo, eh? Kalonzo ah. Sasa tulikuja hapa Sultan. Kalonzo huyu akatuambia tupigie mtu mwingine mnajua kura. Si alituacha? Akaenda kwa Kasongo. Eh? Sasa mbisule na uyandia ni ekiata. Ni ekiata. Sasa tumesema kwa kauli moja Kalonzo aungane na watu wengi wote ili tutafute kura na sisi tuende State House. Ni kweli? Kwa muda mrefu hawa Adhoni wamekuwa wakitupotelea potelea, si ndio? Sasa Muthoni mmoja si ndio huyu? Gachagua si yuko hapa? Yule mwingine si ndio yule? Anaitwa Mithika Linturi, ametoka Meru. Si unaona Kiambu iko hapa? Ikindu kitu tuyoza tasimo. Ene muona hata. Kindu kitu yoza tasimo. Na mikeke la munaenda la munaendie kuo ninye tutudithie tukaenda ukinyanga kuo ebinda ila ingi. Tiwo. Kwou sabali no ni ndasa. Na ni ndasa inywe ma Sultan na Kilome ni no mutunge wenu ndo support Stephen Kalonzo Musyoka. In the Mheshimiwa Kalonzo, this constituency lazima tuichunge kwa sababu is among the 27 protected constituencies, zile ambazo marehemu Mzee Mutula Kilonzo alihakikisha kwa katiba Kilome is protected. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuhakikisha Kilome remains protected. Sawa sawa. Sasa wale wengine watawasalimia, lakini tunataka kusema, nikisema harambee mnasema one time. Kana ve udungi. Nwezi bani bo maundu mathelela kwa kutuiwe na kusama nenda kuiwe wasia waku ndunena muno. Harambee. Ai, hapana bana. Sema tena harambee. Ndeto ni sio isu. Kasongo enuke kana ndeke enuke. Enuke ndakana ndeke enuke.
Na nũndũ mena mbesa na mokĩte kũu. Saba manai Kaiti. Next meuka Kilome. Imbesa ni moja. Kuogelea iko kwa mbona ina moko. Ni moja. Mbesa sia siasa zili kwa ni icionthe. Mheshimiwa Zambia. Lakini ni vizuri wewe salimia na wewe.
Harambee! Harambee! Mimi kutoka Kiambu, mimi naitwa Seneta Karungo wa Thang'wa. Na sisi tuko na viongozi wote hapa. Tuko na Kalonzo Musyoka. Tuko naye mwenyewe Rigathi Gachagua. Na tumekuja kusema kitu moja. Kasongo ni, na unajua saa hii nimesikia ameweka televisheni on. Anataka kuona Ukambani mnasema nini. Sasa nikisema harambee, wewe useme sauti yako yote juu, useme one time, si ndio? Harambee! Harambee! Wewe Kasongo utaenda. Si tumekubaliana? Mimi ningetaka kusema nafurahi sana kuwa hapa, sababu tumekuja hapa tukiwa na kiongozi wetu Riggy G, na tumekubaliana tunasikiza ground, tukisikia mambo mbaya tunafanya wiper. Si mambo ndio hiyo? Tunasikiza na tunaungana pamoja tukiendelesha hii Kenya yetu mbele, si ndio? Na tumekubaliana tarehe 1 Madaraka Day, yule Kasongo alisherehekea Madaraka Day peke yake. Sasa Madaraka Day yetu inakuja tarehe 25, wakati waliua majenzi, tunaita Memorial Day, si ndio? Kwa hivyo tunatangaza tukiwa hapa Ukambani, tunatangaza kusema Wakenya wote tarehe 25 tunatoka kwa nyumba. Hiyo ni Memorial Day ya wale majenzi, wale Kasongo aliua, si ndio? Na ningetaka kuwauliza, Kasongo aliomba msamaha, mumemsamehea? Eh? Hamutaki kusamehea? Tumwambie ukitaka tukusamehee sababu ya kuua majenzi, lazima we kwanza uongee na wazazi wa wale watoto uliua. Na hata ukiongea na wao na uwalipe fidia. Na hata ukimaliza hiyo, mambo ni one term. Si ndio hiyo? Mimi nashukuru sana kufika hapa na tuko na kiongozi tunamuenzi Kalonzo Musyoka, si ndio? Mumekubaliana tusonge pamoja? Na tunashukuru sana kwa kutualika hapa. Na lakini, hebu sema lakini, wakiguza Kalonzo, wakiguza Riggy G, haki ya nani kitaumana? Wasijaribu. Hawa ndio viongozi wetu. Asanteni sana kutoka Kiambu, tunawapenda sana.
Utasema mwaithani agocwo. Majority leader, introduce your team.
Thank you. Your Excellencies, hapa ni Sultan Hamud na tumeamua. Nituamuite Harambee! Harambee! Tumesema Kasongo lazima aende. Na kila.